Fika mie hapa. Haya naanza na fungu la kwanza hili kwanza. Haya naanza kwa 15 hapa.
20, 22,
20 hapo. 22, 30, 40 pale.
42,
45 hapa. 50 pale.
1.
Oya, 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 vipi babu, mbona kijiwe kimekuwa hivi? Bei ya samaki mmoja unapewa samaki 10.
Ha?
Yaani 1 kwa 10.
Subirini kwanza. Hiyo 1 kwa 10 ndo nini?
Yaani maana yake mbona huyo samaki mmoja huyo thamani yake ni sawa sawa unapewa samaki 10.
Aha.
Yaani 1 kwa 10.
Ha. Nyie mbona subirini kwanza. Mbona mwanzo goa? He? Nyie mkuweza? Bora niwatie kwa puni. Halafu sasa nyie mwana mie bora kuuzia hapa, bora nkauzia huko mtaani. Ehe. Hakuna hiyo kitu. We kuweza? Hebu huko. Samaki.
Ninayezungumza anaitwa Sheikh Kishki au Sheikh Nurdin Kishki, vyovyote vile wanavyoniita baadhi ya watu. Kipekee ni wafurahisha Watanzania, niwaambie ya kuwa safari hii miongoni mwa washiriki Kabito ndani ya nyumba. Nadhani Kabito ana washabiki wengi sana. Swahibake hapa anacheka, mnamuona. Kwa hiyo Kabito ndani ya nyumba. Nani Kabito? Mshiriki mdogo sana kutoka nchini Uganda, jijini Kampala. Ni mlemavu wa ngozi, ni albino, haoni vizuri, hasikii vizuri, kahifadhi msahafu wote. Mwaka alioshiriki hakupata nafasi, lakini kwa huruma wa Tanzania alipata zawadi nyingi sana, tofauti na angelikuwa mshindi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, ni juu ya kuwadia safari yetu ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika. Na kwa lugha nyepesi tu kama mwenyekiti niseme mashindano mwaka huu jamani yapo bila ya wasiwasi wowote, na yatakuwa ni mashindano ya 24.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.